Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bana, taarifa mbaya zilizotufikia kutoka Nigeria kupitia balozi wa Tanzania aliyopo kule, ikihusishwa klabu ya Simba Sports Club ni kwamba Plateau United ambao wanaenda kucheza na Simba hivi leo wamekataa mchezo huo kuoneshwa mubashara, na maanisha kuoneshwa live. Kwa hiyo hakutokuwa na matangazo yoyote kuhusiana na mchezo huo. Lakini ndugu mtazamaji, siku ya jana sasa Simba Sports Club waliweza kutu update hayo kupitia ukurasa wao wa Instagram, ambao waliweza kutuletea taarifa ikisomeka kwamba taarifa kwa umma, kwa masikitiko tunawajulisha wanasimba na Watanzania wote kwamba mchezo wetu wa kesho dhidi ya Plateau United hautaonyeshwa mubashara baada ya wenyeji wetu Plateau kuzuia matangazo ya moja kwa moja ya mchezo huo. Na swala hili limeweza kuzua maswali mengi sana huko mtandaoni, katika mitandao mbalimbali ya kijamii hususan Instagram, mashabiki wa Simba na Watanzania wakihoji hasa kwamba Plateau wana mpango gani juu ya swala hili, kwa nini wazuie mchezo huu usioneshwe mubashara? Of course wewe utakuwa na jibu, naomba uniandikie kupitia hapo comment, na chukua time yako kumsikiliza balozi wa Tanzania aliyopo kule Nigeria akizungumzia swala hili. Lakini pia usisahau ndugu mtazamaji, kama mchezo huo utaonyeshwa live, nitakuwa nakuletea update ambazo zitakuwa zikitokea uwanjani hapo. Sasa hayo, hakikisha unabonyeza hiyo button iliyoandikwa ni subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa kwanza kupata matukio yote yatakayokuwa yakijiri. Asante.
Mimi nafikiri dhamira ilikuwa njema, nia ilikuwa njema. Tangu jana tumeongea na uongozi wa Azam, tumejaribu kutafuta makampuni mbalimbali yanayoweza kuonyesha mchezo huu live kwa wakazi wa Dar es Salaam na Tanzania nzima kwa ujumla, tukiamini kwamba Simba sio klabu tu. Sasa akiwa Nigeria hapa ni mwakilishi wa taifa letu, lakini juhudi zote zilizofanyika zimegonga mwamba kwa kufuata taratibu za wenyeji wetu. Bahati nzuri hawakuridhia mchezo huo uonyeshwe live na hatuna la kufanya, lakini kwa niaba ya maafisa wa ubalozi wa Tanzania kituo cha Abuja, tunaomba Watanzania wawe wavumilivu na waendelee kama ilivyo kawaida yetu kuomba dua na kumtegemea Mwenyezi Mungu kwamba mchezo wetu uwe mzuri, tuipatie ushindi taifa letu, Simba washinde, waibuke kidedea, na wakishafanya hivyo tunaamini kwamba ni ushindi kwa Watanzania wote, ni ushindi kwa taifa letu, na sisi tunavyoamini mwaka 2020 ni mwaka wa ushindi.